Kwa maana Mwanza, mkoa wa Mwanza tumeamua BAKWATA mkoa, BAKWATA ikiwa umbrella ya Waislamu na ikiwa ndio Supreme Council ya Waislamu, kwa kushirikiana na madhehebu zote, taasisi zote, tumeamua toka mwaka jana 2021 kujenga vituo vya afya 7 kwa kila wilaya kujenga kituo kimoja. Sasa sisi tunasema tunakwenda kwenye Badri, tunakwenda kwenye mapambano ya kimaendeleo, tunakwenda kwenye mapambano ya kubadilisha hali zetu. Kwa hiyo kesho tarehe 8 ambayo ni mwezi 17, kwa tarehe 8 ya mwezi wa 4 tutakuwa katika viwanja vya Furahisha kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 1 jioni, na iftari itakuwa hapo. Tumeweka mambo manne makubwa yatafanyika. Jambo la kwanza, pale patasomwa sana Qur'ani, kwa sababu katika Uislamu Qur'ani inasemwa na inaelezwa imeshuka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tutakuwa na wasomaji wazuri wa tajwidi watakayesoma Qur'ani. Lakini pili, tutapata mawaidha, yani lecture na mafunzo mbalimbali. Kama unavyojua ndugu mtangazaji kwamba jamii yetu imekumbwa na tukio baya ambalo ni la kuudhi, nalo ni unyanyasaji wa kijinsia, udhalilishaji wa watoto, mambo ya ulawiti, lakini mahusiano ya jinsia moja, mambo ya usagaji na kadhalika, vitu kama hivi ambavyo dunia inapiga kelele, nchi inapiga kelele, maadili yamemomonyoka.
Ndio.
Tutakuwa na wahadhiri wazuri, malekchari wazuri ambao kesho watakonga nyoyo za watu pale Furahisha. Lakini jambo la tatu, tunakusudia kufanya dua kubwa, yani maombi, kumwomba Mungu, tukiamini tukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba, ni mwezi watu wanatubia kwa Mungu, kwa watu wote ni wasafi. Kwa tunawaleta watu pamoja na kuwataka watu waje pamoja kuomba, kila mmoja aombe. Itakuwa ni siku moja ya aina yake, kila mtu aombe kwa shida zake. Lakini kama hiyo haitoshi, tunataka tuukabidhi mradi huu wa afya kwa Mungu, kwamba Mungu naye atusaidie kama alivyotusaidia 2021 tukaweza kuweza kupata mafanikio makubwa hata kujenga na kumaliza OPD pale Kiseke. Sasa utaona kwamba tutakuwa na dua kubwa, lakini katika dua hiyo tumekubaliana kimsingi tutafanya dua maalum ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa makubwa na mazuri anayoyafanya, lakini serikali yake ya awamu ya 6 namna ilivyopokea kijiti na kazi inazokwenda nazo katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania, tunaona iko haja kumwombea rais wetu dua hiyo, lakini kubwa zaidi pia kuiombea nchi yetu, Mungu aendelee kuidumisha katika amani na utulivu. Mwisho lakini litafanyika jambo kubwa tunaliita mubaraza. Kwenye vita vya Badri, mapambano ya uso kwa uso, wilaya zetu zitashindana, wilaya ya Ukerewe, Magu, Kwimba, Sengerema, Misungwi, Nyamagana, Ilemela. Kila wilaya itasimama na viongozi wake na waumini wake na wageni waalikwa. Kwa wilaya moja moja, kila wilaya itasema inachanga nini. Kwa hiyo mwenye shilingi 1, 2, 3, mwenye 1000, mwenye laki, mwenye milioni, tutachanga kwa mashindano. Ndio maana tunasema ni vita, ni mapambano. Hilo tukio litafanyika kesho, lakini tumeweka kitu cha aina yake. Tumeweka certificate. Tuna certificate kama 4. Moja tunaiita diamond, nyingine itaitwa gold, nyingine ni ya silver, nyingine ni ya copper, kwa maana ya almasi, ya dhahabu, ya fedha na ya shaba. Atakayeweza kuchangia zaidi ya 100,000, milioni, 150,000, 200,000, tutampa diamond. Lakini atakayechangia chini ya hapo 50,000 na kuendelea tutampa gold. Lakini atakayechangia silver tutampa. Tumeweka kiwango ambacho hakuna atakayechoka, 30,000 na kopa atakuwa 20,000, lakini tunapokea 10,000, 5,000, 1,000. Lengo letu maana yake tukimaliza shughuli ya kesho tuwe na hatua nyingine tutakayopiga kwenye vituo vya afya. Ndio maana wito wetu ni kuwaalika Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Sina shaka kwamba litakuwa ni tukio kubwa na zuri. Vipi maandalizi mpaka hivi sasa? Mmefikia wapi Sheikh?
Labda niseme maandalizi ya tukio la Badri Day kwa maana la kesho yamefika kwenye asilimia zaidi ya 90.
Kwa sababu ni kesho tu hiyo.
Kilichobakia ni kumuomba Mungu ili watu waamke salama na wote juhudi yao na akili yao, fikra yao iwe kuelekea viwanja vya Furahisha jijini Mwanza.
Ndio.
Maandalizi mazuri, tunawakaribisha. Hivi ninavyozungumza, vijana wetu, watu wetu wa matayarisho na matengenezo wako pale uwanjani tayari, na usiku wa leo pale kutakuwa kuna filamu mbalimbali na hasa kuonyesha matukio mbalimbali ya Kiislamu katika miaka ya nyuma, lakini na kujiandaa kwa kiwango kikubwa namna ya kuwafanya watu watakaa wapi.
Ndio.
Na unajua ni mwezi wa Ramadhani, lazima tuweke mazingira mazuri ya watu kuswali, lakini tunaposema itafanyika dua lazima eneo lenyewe la Furahisha liliwe katika hali nadhifu. Kwa maandalizi kimsingi yanakwenda vizuri.
Okay. Okay. Yeah.
Ni mengi Shekhe umezungumza, lakini tunaomba kufahamu Kuna viongozi gani wa kitaifa ambao watakuwepo kwa siku ya kesho, na kama kutakuwepo na mgeni rasmi ni nani?
Kesho ni siku ambayo tunazindua utaratibu wa kuanza kwamba Mwanza kila itapokuwa ikifika Ramadhani mwezi 17 tutakuwa tunakumbuka tukio hilo kwa kwenda kufanya maendeleo. Kwa hiyo tumeona heshima hiyo tumpe mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, ndugu yetu Adam Kigoma Ali Malima. Lakini tunatarajia kuwapokea mashehe mbalimbali kutoka katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania na ndani ya mkoa wetu wa Mwanza.
Inshallah. Okay.
Okay.
Na tayari tumeona kwamba umesema Usagara na ambapo tayari OPD imekamilika, sio?
Na Kiseke, wilaya ya Ilemela.
Kiseke. Okay, wilaya Ilemela. Sasa way forward, mbele, baada ya kukusanya hiki kwa siku ya kesho inshallah Mungu atakapojalia, tunaelekea wapi?
Tunakuelekea kwanza, mfano katika ile hali ya Kiseke pale Ilemela tumefanikiwa kumaliza boma la OPD, lakini tumefanikiwa kupaua kwenye boma lile la OPD. Hatua inayofuata pale ni kuhakikisha kwamba kuna kitu kinaitwa kichoma taka, kuna maabara na jengo la mama na mtoto. Lazima haya pia yakamilike. Lakini wakati huo huo kuna kule Kishiri tunaendelea na ufyatuaji wa tafali kwa wilaya ya Nyamagana. Ukienda Misungwi tumemaliza boma la OPD na tumeshakusanya mbao, zimebakia kama mbao 80 tu, na tunatafuta bandali 11 za bati. Lakini ukienda Sengerema, na hiyo ni Sengerema, lakini Misungwi tumemaliza msingi na tunataka kuanza kupandisha tofali. Sasa utaona kwamba juhudi iliyoko sasa ni kuendelea kuwaamsha Waislamu, kuwaamsha Watanzania bila kujali dini zao, kabila zao, kwa sababu jambo hili ni la kimaendeleo, ni jambo la kijamii, kuwataka wote tuungane mkono kuhakikisha kwamba na Waislamu wawe ni sehemu kama ambavyo walivyo watu wa imani zingine, kama ambavyo serikali yetu inavyofanya, na Waislamu wawe sehemu, wawe pati ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Inshallah.
Okay. Pamoja na hilo, ni wasaa wako wa kuweza kutoa rai Shekhe, ikapendeza zaidi kuhusiana na tukio hili kubwa ambalo kwa siku ya kesho linakwenda kufanyika hapa Mwanza katika viwanja vya Furahisha hapo. Tunazungumzia Badri Day.
Naam, rai yangu kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru sana na kuishukuru Jembe FM kwa sababu kwa muda wote mmekuwa na sisi mkituunga mkono na mkitushika mkono. Rai yangu ya kwanza ni kuwaomba Jembe FM, ikiwapendeza basi niwaalike, msikose kuhudhuria kesho.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Lakini rai ya pili ambayo naweza kuitoa ni kuwaomba Watanzania bila kujali imani zao. Na kama mnavyojua sasa hivi tuna furaha kubwa Watanzania, na nadhani umekuwa mwaka wa pili wenzetu Christian wa Kristo wanapopita kwenye Kwaresma, na wakati muda mfupi Waislamu wenyewe wanaingia kwenye Ramadhani.
Ndio. Ndio, ndio.
Ukiangalia falsafa ya funga kwenye dini zote ni kumfanya huyu mja avunjike vunjike moyo, amrejee Mungu wake. Sasa utaona manufaa ya hizi funga wakati mwingine huwa ni maombi, na hayo maombi huwa yanaituliza nchi na kuifanya nchi inawiri.
Ndio.
Sasa kwa kuwa tumo ndani ya funga kwa dini zote, basi wito wangu ni kuwaomba na kuwataka kesho siku ya Jumamosi tarehe 8 wahudhurie kwenye viwanja vya Furahisha, na asibaki mtu, na tunapokea chochote mtu alichonacho alete tuweze kuunga mkono maendeleo.
Okay.
Haya bwana, ndugu zetu, natumai wito mmeusikia jamani. Tusio tunachanga tu kwenye maharusi, sijui naenda sijui nani anazindua nini. Jamani, tumrudie Mungu wetu.
Kabisa.
Na hiki kinachofanywa tukumbuke ni kwa ajili ya Watanzania wote.
Wote.
Kwa hiyo rai yetu kama Jembe FM tunaomba tujitokeze, uwe Muislamu usiwe Muislamu. Maana kuna wengine shekhe wanaweza kusema haya masuala ya Kiislamu.
Naam.
Hapana, hospitali haendi Muislamu peke yake wala Mkristo peke yake.
Naam.
Kwa hiyo sote tujitokeze, twende tukachangia inshallah, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu mambo yaendelee kuwa mazuri na tuendelee kupata. Unajua hivi vitu Sengo, kwa mimi ninavyoona ni kwamba si kila kitu ifanye serikali, kumbe hata na sisi binafsi na taasisi zetu tunaweza kulifanya hilo.
Okay.
Na shekhe, hapa mimi na swali moja hapa kwamba ni kwa nini mmeamua kujenga kila wilaya Na hamna labda hamuoni kama nguvu itapungua?
Ni kweli hilo tulilitazama kwa mapana, lakini tukasema Wakati mwingine ukiwa unafikiri kidogo unapata madogo zaidi.
Mm. Mm.
Busara ni kufikiri kikubwa ili hata ukikosa basi upate cha kiasi.
Mm.
Kwa hiyo sisi fikra yetu ni kila wilaya iwe na kituo, lakini
Ndoto kubwa.
Mm.
tutakuwa na vituo vya kimkakati, kwa maana hichi tumekiweka kipaumbele kitakuwa namba moja katika makusanyo yetu. Nguvu kubwa tutaipeleka mahala fulani. Ndio kama vile unavyoona Ilemela tumeipa nafasi kubwa mpaka wao sasa hivi tumemaliza OPD, tumemaliza kupaua. Kwa hiyo utaona juhudi zinaendelea, lakini mfano leo ukienda Sengerema tumemaliza boma. Yote ni kuonyesha kwamba hatuwezi kumaliza vyote saba kwa wakati mmoja, bali tutakuwa na ambavyo tumevitanguliza mbele na vingine vinafuatia.
Okay.